Mgeni wetu wa heshima hafla hii ya baba yetu aliyelala Kingi Mwarua, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Makamu wa Rais, my speakers sir, our cabinet secretary, mawaziri wote, maseneta wote, gavana wangu mpendwa Mheshimiwa Gideon Mung'aro, wabunge wote, wananchi wa Magarini, Bwana Yesu asifiwe. Hori hokola na nona, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mbeyu Mwanyanje, Mama G, Mama Lao wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, tunakuenzi. Karibu kwa mazishi ya baba. Nipeane pole zangu za dhati kwa Mheshimiwa Spika wa Senate, kaka mkubwa Amason Jeffah Kingi, kaka Julius, kaka Hon Michael Kingi, kaka zao wote, dada zao wote, wajukuu, mama zangu watatu, our first lady Kilifi, Mama Liz Kingi, kuweni pole nyote. Baba amelala, sote tutalala. Tujiulize, tutakapolala kama baba tutazungumzwa kwa yapi? Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimezungumza na watu wa Kenya nzima ambao wamekuja mazishi haya. Sote tutalala, lakini ukilala kama mzee utazungumzwa kwa yapi? Tumeambiwa mzee alilala akitaka kila kitu alichotaka kufanyiwa yeye kifanyiwe watu wa Adu Kamale, na ndio maana unasikia hakutoka hapa huu mji mpaka amekufa akiwa bado yuko hapa. Spika akiwa na uwezo, Michael akiwa na uwezo, Julius na ndugu zao wote wataka kumtoa aende barabara ya lami, akasema mtanitoa hapa kwenye vumbi, mniregeshe hapa. Sisi tunataka kushukuru ile legacy mheshimiwa yule amezaa waheshimiwa hapa, baba yetu Kingi. La muhimu, Mheshimiwa Rais, yale matamanio ya baba Mheshimiwa Kingi wa Mwarua alitaka yafanyiwe watu wa Adu na Kamale. Leo uko hapa umeyasikia, alisema barabara, mambo ya maji, mambo ya ardhi. Michael ameniita akanikumbusha. Wengine husamehewa kule madeni yao. Mheshimiwa Rais, sisi tuna shida na skimu zetu za mashamba ndani ya Kilifi. Kuna fund ambayo inalipwa kwa schemes, watu wetu wameshindwa kulipa na wanauza mashamba yao kiholela. Tunaomba ile fund FHT iweze kuondolewa, watu wetu waweze kupata mashamba yao, wapate title deed ndani ya Kilifi, skimu zote. Mheshimiwa Rais, yamezungumzwa. Mimi ndo mama lao hapa ndani ya Kilifi, Mama G, na hili unalijua Mheshimiwa Rais. La muhimu umeambiwa kuhusu vijana wetu. Rais, wewe unatujua ukiwa makamu wa rais. Mpaka leo hatuna PS hata mmoja ndani ya Kilifi. Hatujakuwa na PS. Wale walikuwa ni ile karne ulikuwa kule nyuma, walikuwa deputy, hatukuwa na rais. Leo wewe ni rais wa Kenya nzima. Mimi nasisitiza hawa vijana wetu waliofanya interview ni wasomi, Mheshimiwa Rais. Kwa vitabu sisi wa Kilifi hatuna shida, utapata dosari kidogo, lakini hawa vijana wetu wamefanya interview wawili, mmoja anaitwa Mwarua na mmoja huyu kijana Fikreni Jacobs. Kwa heshima kuu, chukua vijana wa PS, sisi tuwe represented kule kwa familia yako kubwa ya PSS. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ulitupa waziri na waziri ukachukua. Mheshimiwa Rais, waziri wetu wa ajenda bado uko chini ya cabinet secretary wetu, prime cabinet secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hujapeana nafasi hii. Wamama wa Kilifi waliosoma ni wengi, Mheshimiwa Rais. Regesha hii nafasi ndani ya Kilifi, twaitaka, twaitaka. Na ndio maana umemwachia Mheshimiwa Mudavadi, yuko nayo mpaka leo. Najua kwa leo, kwa vile wanisikia, peana nafasi yetu waziri wa Kilifi ndani ya wamama wa Kilifi. Tumesoma makaratasi yote unayohitaji, sisi wa Kilifi tuko nayo. Ombi moja tu, uwaziriwe ufu na umala. Mheshimiwa Rais, familia ya babangu Kingi Mwarua, baba amelala, legacy yake muiendeleze. Mungu akawe wenu mfariji wa haraka. Asanteni.